Wale wahenga watakuwa wanakumbuka miaka hiyo. Hivi sasa mnapishana na malori, makenta, magari aina mbalimbali yakiwa yamebeba vinywaji mbalimbali, soda hizi, maji nini. Miaka hii hata zamani alikuwepo, lakini wale wahenga wanakumbuka miaka hiyo, mida kama hii, Toyota Stout. Toyota Stout zilikuwa zimesheheni kweli kweli. Mapipa yamejaa mbege, mzigo unatoka Mwika, mzigo unatoka Rombo, ndio unawaiwahi kuingizwa sokoni na mapema. Baadaye mnakutana jioni, kata ile mzigo mmekaa mnapiga story, mzigo unazunguka kati ya Toyota Stout. Unaona ngome inakuja imeelemewa mbele, imenyanyuka kidogo, imesheheni mzigo kwelikweli. Mambo yanaenda kwa kasi, mambo yanaenda kwa kasi kweli kweli. Tamuuliza daktari, mambo vipi? Bado watu wanaenzi utamaduni? Chache. Siku moja naona jamaa amekuja nayo kwenye dumu. Kwa vipi? Ambia ndo nimechomoka kutoka kijijini, kwa hiyo nikaona nije nayo Dar es Salaam. Na watu wakawa wanaigombea. Sasa huku taratibu wanaharibu, wanaweka kwenye glasi. Ile haitakiwi kukaa kwenye glasi. Eti Dr. Mmari, ile liko vipi? Watu wanasahau tamaduni zao haraka sana. Kule Miami, mbwa wa familia moja huko Miami nchini Marekani amewaonyesha watu wa familia hiyo mahali ulipozikwa mwili wa babu wa familia hiyo aliyepotea miaka 6 iliyopita. Mwaka 2019, baba wa familia hiyo alitoweka ghafla nyumbani kwake, na kwa miaka yote hiyo polisi na wanafamilia hawakufahamu mahali alipokuwa. Baada ya uchunguzi wa kina na vyombo vya usalama kushindwa kumpata baba huyo akiwa hai, mwaka 2021 serikali ilitangaza rasmi kwamba mzee huyo amefariki dunia na kusema tangazo hilo la kifo litabadilishwa pale tu atakapotokea. Lakini wiki hii, wakati familia hiyo ikiwa inatembea katika majabali ya pwani moja huko Miami, mbwa wa familia hiyo alifika katika eneo hilo na kuanza kulia sana huku akigoma kuondoka kwa muda wa siku 3. Jambo hilo liliwavuta polisi ambao lazimika kuchimba eneo hilo, na huku mbwa huyo akiwa anaendelea kulia na akiwa amekaa eneo hilo. Na baada ya kuchimba urefu wa futi 4.5 walikuta mabaki ya mwili wa mtu ambayo uchunguzi wa kimaabara kupitia vipimo vya DNA ulibaini ni mabaki ya baba wa familia hiyo. Polisi sasa wameanzisha uchunguzi juu ya mauaji ya mtu huyo. Hao ndo mbwa wenzetu. Unafuga mbwa lakini unafuga kwa faida. Kilala unalala vizuri kabisa. Mbwa anahakikisha usiku umefika na nyie mpumzike, anaingia lindoni. Kama mida hii sasa hivi na amerudi bandani kwake, banda safi kabisa, lina maji, mle ndani kaekewa pedigree zile, anamumunya taratibu. Sasa mbwa wetu kilala naye analala. Akisikia kishindo anatoka nduki huku analia, anabweka kwa uoga mkubwa. Ukiwa na wewe ni jasiri, ukitoka nje unamkuta amejikunyata kwenye banda kama vile anakuambia nenda nenda mbele kule. Mbwa wenzetu bwana akisikia kishindo ndo kwanza anasimama imara kuangalia ni nani huyo. Lakini hivi sasa baadhi ya watu wanafuga mbwa kisasa zaidi na matokeo yake yanaonekana. Usogelee fence jamaa hao. Kule India, kidume mmoja mkazi katika jiji la Binagari huko katika jiji la Bihar nchini India amekula mkongoto wa nguvu toka kwa wanakijiji wenzake baada ya kumkuta akiwa na mke wa mwanakijiji mwenzao ndani ya nyumba yake. Wanakijiji hao walimwangushia mkongoto kidume huyo baada ya hisia zao kwamba anachepuka na mke wa mwenzao kwa ushahidi wa kumkuta mke wa mwenzao akiwa ndani ya nyumba ya kidume huyo usiku mwingi wakati mumeo akiwa amesafiri. Asubuhi ya saa 4 tangu tukio hilo litokee, mume wa mwanamke huyo alirudi toka safari yake na kuelezwa kilichotokea usiku wa jana. Baada ya kusikiliza mkasa kwa umakini mkubwa, huku wazee wa kijiji wakisisitiza kwamba jambo hilo limekuwa la muda mrefu, mume wa mwanamke huyo alimuuliza mke wake kama anampenda mwanamume huyo, na mke akasema ndiyo anampenda, na hapo hapo mume akamuozesha mkewe kwa kidume huyo na kesi ikaisha. Haya ndio maana tunasema hizi ni nyepesi. Haya tuwaachie huko India. Eti jamaa akarudi akakuta wanakijiji wenzake wana hasira, wakamsimulia na wazee wa kijiji wakaweka msisitizo. Jamaa akauliza vipi, unampenda? Bibi akasema nampenda. Jamaa akasema jamani, sio shida. Akamuozesha, jamaa akaondoka na bibie, mume kabaki na amani zake na maisha yanasonga. Jaribu huku. Napita utakuta maturubai nje. Kuna nini? Ah, siku nyingi imekuwaje? Kavyo alikuwa anaumwa. Ah, wamemwaisha wenyewe. Ilikuwaje? Ndo hivyo.
Ni saa 2:06, yaenda kuwa na dakika 7. Msikilizaji, hivi tofauti ya zamani na sasa ni nini? Tofauti ya zamani na sasa ni nini? Zamani dogo ukizengua huko mtaani mbele ya wakubwa utakamatwa, utatandikwa bakora sawasawa mpaka mafua ya kutoke, na ukitoka hapo sasa, baada ya kutandikwa ukaambiwa usirudie tena, nenda basi, unahakikisha huende nyumbani mpaka machozi ya kukauke. Unahakikisha machozi yamekukauka, tabasamu limekurejea usoni, ndio unaenda nyumbani kama vile hujapigwa ulipotoka. Na ukifika nyumbani unajikausha kwelikweli, huku pia ukiwa unasali yule aliyekutandika asije kusema nyumbani. Hii ilikuwa ni mbinu ya kuepuka kuulizwa unalia nini, yani kwenda nyumbani una machozi usoni ilikuwa ni kama vile unaenda kujishtaki. Kwa unahakikisha kwamba baada ya kuchapwa machozi yanakukauka, tabasamu linarejea usoni, ndio unaenda nyumbani. Hii ilikuwa ni mbinu ya kuepuka kuulizwa unalia nini, kwani ukisema ulikosea huko njiani ukatandikwa na majirani, basi unachapwa tena. Sasa miaka hii jichanganye, sio tu kumchapa mtoto wa jirani, bali we mgombeze tu, alafu dogo aende home huko analia. Akiulizwa unalia nini, aseme mama fulani kanigombeza, atajuta. Maisha yamebadilika sana. Yaani miaka hii dogo anaweza kuwa na utovu wa nidhamu mtaani, alafu akakimbilia nyumbani kwao, na ukifika kumshtakia kwa mzazi wake utaishia kusutwa wewe.